Meli mbili za mizigo zimekamilika Julai 2017 na kuanza safari ndani ya Ziwa Nyasa. Meli ya abiria nayo iko mbioni kukamilika hadi kufikia Disemba 2018 mwaka huu. Kwa pamoja zikigharimu zaidi ya shilingi bilioni 20.
Ujenzi wetu tunafikiria kwamba uko takriban 75% na Mungu akipenda Disemba mwaka huu hii meli itatumbukizwa majini kwa ajili ya kuweza kufanya testi zake za kwenye maji, ili itakapofika mwezi wa kwanza basi wananchi wa ukanda huu waweze kuanza kuitumia hii meli.
Kukamilika kwa meli hizo ni hatua nyingine na kuzitumia ipasavyo ni jambo jingine pia. Hapa makamu wa rais anasema Tanzania bado inayo fursa kibiashara.
Sasa meli zile zinahitaji kuwa na mzigo. Lazima Wanakyela tujitahidi kuzalisha ili meli zile ziwe na mzigo wa kutosha kwenda nchi jirani na kwenda mikoa jirani ya Tanzania ili muweze kukuza uchumi wenu. Lengo la serikali ni kukuza uchumi wa mkoa, lakini pia serikali ifaidike kupata mapato kutokana na kodi zitakazotokana na kazi au biashara zitakazofanywa na meli zile.
Makamu wa Rais yuko mkoani Mbeya akiendelea na ziara yake ya kuhamasisha shughuli za maendeleo mara baada ya kufungua kongamano la biashara na uwekezaji mapema wiki hii. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.